Hamisi wa BSS tayari leo kafanya interview na kituo fulani na ameongea mengi kabisa. Sasa mimi sitaki nikuchoshe, nataka yote nikusanue kile kitu ambacho kimeweza kuhappen kati ya Hamisi na yale mazungumzo ambayo ameweza kuyaongea muda ule kipindi akifanya hiyo interview. Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu ili tukiwa tunatoa taarifa tu ziweze kukufikia kwa uharaka kabisa ukiwa mtu wa kwanza. Ibana, Hamisi katika interview yake ameweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti, lakini tunafahamu kabisa kwamba Hamisi tayari kashatoka katika lile shindano kubwa hapa Tanzania la kusaka vipaji ambalo linafahamika kama BSS. Sasa Hamisi baada ya kuondoka katika shindano la BSS tayari kafanya mahojiano, na baadhi ya mahojiano ambayo anayafanya Hamisi amekuwa akitaja zile changamoto ambazo alikutana nazo kipindi akiwa BSS, na ametaja ni kwa jinsi gani au kwa namna gani aliweza yeye kufika mpaka BSS. Kwa mara ya kwanza amesema Hamisi kama Hamisi yeye alienda BSS kama kujaribu, na alienda kwa lengo kabisa kubwa ilikuwa ni kumuona Madam Rita live, yani aonane naye uso kwa uso, kwa sababu alikuwa akimuona kwenye TV na alikuwa anatamani siku moja aje aonane na Madam Rita. Lakini hivyo hivyo alienda kufanikiwa na akapita katika audition ya kwanza, akaingizwa kwenye listi ya wale washindani ambao wameendelea hadi top 10. Sasa kitu kingine ambacho amekiongelea Hamisi katika interview hiyo, ameweza kumwongelea mtu mzima Master J. Ikumbuke kabisa katika majaji wa BSS Hamisi alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na baadhi ya majaji, na baadhi ya majaji walikuwa wakionyesha mtazamo tofauti kwa Hamisi. Yani tukimwongelea mtu mzima Master J, alikuwa ni mtu ambaye ana mtazamo wa tofauti. Alikuwa na mtazamo wa tofauti juu ya Hamisi, na alikuwa anadai kwamba Hamisi hawezi, ndio dhati, kwamba ana kipaji ndio dhati, na vitu tofauti tofauti alikuwa akiviongea juu ya Hamisi. Lakini Hamisi kumbe baada ya kuondoka katika BSS amesema maneno ambayo Master J aliwezaga kumwambia ni kati ya maneno mazito kabisa ambayo Hamisi anasema hata popote aendapo hataweza kuyasahau yale maneno ambayo mtu mzima Master J ameweza kumwambia. Bana kwa Master J sio mara yake ya kwanza kuonesha ni mtu ambaye anawasema baadhi ya watu, kwa sababu tunamfahamu Harmonize alipitia katika shindano hili la BSS na Harmonize aliimba wimbo wa Malaika, lakini kila mtu anakumbuka kitu ambacho Master J aliweza kumwambia. Kwa hiyo Hamisi ameondoka pale BSS, lakini anasema baadhi ya maneno ambayo aliambiwa na Master J ni kati ya maneno ambayo hana mpango wa kuja kuyasahau, yani ni maneno ambayo ataweza kuishi nayo, kwa sababu Master J alikuwa anaonekana kabisa ni kati ya wale watu ambao hawamkubali Hamisi, lakini Hamisi alikuwa anakubaliwa sana na Dully Sykes, pia Hamisi alikuwa anakubaliwa sana na Madam Rita. Sasa mimi sitaki nikuchoshe wala sitaki tuchoshane, ila ninachotaka ni kutaka kukuonesha Watanzania wameweza kuongea vipi baada ya Hamisi kuwa amesema vitu tofauti tofauti, most especially vinavyohusiana na Master J, the way alivyokuwa akimfanyia kwenye BSS hadi Hamisi ametoka, alafu baadaye nitarudi hapa kupiga story mob. Sasa kwanza nikusomee maoni ya Watanzania. Huyu mtu ambaye anafahamika kama Nalikisa Queen amesema, Hamisi wangu I miss you. Nimejua Bongo Star Search kwa sababu yako. Hamisi unajua kuua. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Ibrahim Jerome amesema, dogo nimependa kwa kuwa unajua majibu ya mtihani ni mawili, kwa hiyo ongela, pambana sana dogo. Mtu mwingine amesema, mtu ambaye anafahamika kama Binti Ali amesema, usijali Hamisi, hata Konde Boy walimdakia, sahii wanampigia saluti. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Okli Slow amesema, Master J BSS sio ya kwa sababu ile neno ni zito kidogo kulisoma, alafu akawa ameongea neno jingine ambalo sitaweza kulitaja hewani. Ngoja turuke comment. Mtu mwingine kasema Hamisi wangu, mtu mwingine kasema Elisha Matias kasema watu wasiendelee kuangalia BSS, umemsikia Hamisi. Mtu mwingine kasema young boy good job keep it up. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Sombi Msa amesema mimi siamini kama Hamisi hajui kuimba. Nakataa, Master J alikuwa ni sumu kwa Hamisi. Kwanza Master J ndo kawashawishi, kaaminisha watu Hamisi hajui na michuki yake aliyokuwa nayo. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Lady Masha akasema kweli Master J ana kauli dash dash, hata kama mtu hajui atumiae kauli ya busara kumtoa mtu kwenye mchujo.
Baadhi ya comment ni nyingi kiukweli. Mtu mwingine akasema kutoka kwa Hamisi kumepunguza mvuto na ushindani mkubwa. Madam Rita analijua hili maana ameumia sana. Popote ulipo Hamisi, tupo, tutakusapoti ndoto zako. Mtu mwingine akasema tuko pamoja Hamisi, pia ongeleni nyie media kwenda kumpa shavu kweli, msimwache peke yake. Da, tulimpenda huyo mkaka. Mtu mwingine akasema never give up, wewe unaenda mbali. Kenya pia hatujapenda hiyo mambo ya Master J. Mtu mwingine akasema Master J akupendi, lo iliniuma, yani hata kusikia wengine wote sawa, ila yeye noma sana. Mtu mwingine akasema hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa, usikate tamaa Hamisi. Kwa hiyo ni watu wengi wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na kipaji cha Hamisi, wengi walikuwa wakimpa matumaini, wengi walikuwa wakimwongelea tofauti Master J kutokana na kile kitu ambacho alikuwa kikionyesha juu ya mtu mzima Hamisi. Bana, ikumbukwe kabisa kwamba Hamisi alitolewa siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019 kwa mara ya kwanza, na baada ya kutolewa Watanzania wengi waliweza kupiga kelele katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba hawaangalii tena BSS kwa sababu wanawaonea watu na wamemtoa Hamisi kwa sababu Hamisi ana kipaji, ana uwezo mkubwa wa kutumia gitaa ndio dhati. Kwa hiyo baada ya zile kelele kuwa zimepigwa katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho BSS walikifanya, waliweza kudai kwamba Hamisi alikuwa ameachiwa akafanya mitihani ya kidato cha 4 ila bado yupo kwenye kinyang'anyiro, na kweli kabisa Watanzania wote waliweza kujionea na wakamuona Hamisi akiwa bado amerejeshwa katika kinyang'anyiro. Baada ya kuwa amerudi katika kinyang'anyiro hicho, aliendelea Hamisi kufanya mambo, na ifahamike kabisa kwamba uwezo wa Hamisi unakuwa unatambulika pale Hamisi ambapo anakuwa amepewa gitaa. Yaani ni mtu mwenye uwezo wa kuimba huku anatumia gitaa na maisha mengine yanaendelea, na anakuwa akiimba vizuri baadhi ya nyimbo. Most especially Hamisi alikuwa amewekeza katika kuimba nyimbo za zamani na baadhi ya nyimbo za sasa hivi, akiwepo Rayvanny, nyimbo zake tofauti tofauti zimekuwa zikiimbwa na Hamisi. Kadiri muda ulivyosogea mbele, Watanzania walianza kujiondoa taratibu katika lile kundi la watu ambao wanamkubali Hamisi kutokana na kwamba Master J aliweza kuwaaminisha Watanzania kwamba Hamisi hajui, na watu kweli walianza kuamini kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba sisi Wabongo most especially waga ni watu wa kufuata mkumbo. Sasa baada ya mtu mzima Master J kuwa ameaminisha Wabongo kwamba Hamisi hawezi, ndio dhati, Watanzania wote walianza kuona Hamisi hawezi. Lakini kiukweli kabisa, frankly speaking, uwezo wa Hamisi unakuwa ni mdogo pale ambapo anakuwa amenyang'anywa gitaa. Yani ukimwona Hamisi anaimba akiwa na gitaa anakuwa ni msanii mkali sana, lakini endapo ukimnyang'anya Hamisi gitaa, kiukweli kipaji kinakuwa kimeyeyuka kwa namna fulani hivi, kwa mtu ambaye amekuwa akitazama BSS na amekuwa akimuona Hamisi anapoimba na gitaa na ambapo anachukua lile gitaa na analiweka pembeni. Bana, kitu ambacho kikubwa kabisa Hamisi aliwahi kukifanya katika BSS ni pale wakati ambapo alimtoa Madam Rita machozi. Tunafahamu kabisa kwamba kitendo cha jaji kukubali hadi akatokwa na machozi ni si kitendo kidogo. Ina maana ni jinsi gani Hamisi alionekana kumkosha Madam Rita hadi Madam Rita akaweza kutokwa na machozi muda ambao yupo anafanya kazi ya kuwa jaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa kabisa na ilikuwa ni moment ambayo iliweza kuwafurahisha Watanzania wengi kipindi Hamisi akiwa katika shindano la BSS. Kitu kingine ambacho kilikuwa ni kikubwa kipindi Hamisi akiwa katika shindano la BSS ni pale ambapo legend wa muziki wa Bongo Flava pia ambaye sasa hivi ni jaji wa BSS ambaye tunamfahamu kama Dully Sykes, pale ambapo aliomba kupiga picha na Hamisi. Yani kitendo cha mtu mkali, mnyama mkali, msanii mkubwa kama Dully Sykes kuomba kupiga picha na Hamisi ilikuwa ni moment kubwa sana. Ilikuwa ni moment kubwa sana katika career ya Hamisi muda ambapo Hamisi alikuwa bado katika BSS. Bana, wataalamu wa mambo wanasema kipindi Hamisi anaingia katika BSS kidogo muonekano wake ulikuwa kidogo muonekano fulani hivi, lakini watu wameanza kuongea kwamba Hamisi alikuwa ameanza kupendeza tayari kutokana kwamba ile kitendo ya kuingia kwenye BSS akaanza kukubalika, akaanza kuwa anapendwa na watu tofauti tofauti. Kumbuka kabisa Harmonize ni kati ya watu ambao wameshaonyesha nia ya kuweza kumsaidia Hamisi. Kwa hiyo Hamisi tayari kashapata exposure ya maisha na ameonekana yuko karibu na watu wakubwa kwa sasa, anajuana na watu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo imemfanya Hamisi muonekano wake uweze kuwa poa kabisa, na watu walikuwa wameanza kusema kwamba Hamisi tayari ameanza kuwa handsome boy.
Kwa hiyo hapo ndo ambacho kinaendelea kati ya Hamisa na Master J. Lakini Watanzania ambao ni wachambuzi wa mambo wengine wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Hamisa tayari kashatoka katika BSS na huenda kipaji chake, level ya kipaji chake ndio kimemfanya atoke katika BSS. Kwa hiyo wamesema si wakati rasmi wa Hamisa kutembea katika media tofauti tofauti akimzungumzia Master J. Yaani ni wakati sasa wa yeye kupambania kipaji chake na kuona kipaji chake kitamfikisha sehemu gani, na si wakati sahihi wa kumwongelea mtu mzima Master J, kwa sababu Master J mtu mwenyewe kashapiga hatua, kashajulikana na pesa zake. Kwa hiyo hata Hamisa akimwongelea vibaya haitamsaidia kitu chochote. Mimi najua na maoni, tuweze kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.